Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bajeti ya mwaka 2018/19 kama ambavyo imesomwa na Waziri wa Fedha ndugu Philip Mpango, pamoja na hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa za kikodi na hatua za kimatumizi, ni bajeti ile ile ya mwaka jana, kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida wa kule kijijini hakuna kodi zile ambazo ziliwekwa mwaka jana bado zinaendelea, hazijaondolewa. Na kwa baadhi ya sekta kama sekta ya utalii kodi zimebakia ile ile. Mfano kodi zile za VAT ya kwenye utalii haijaondolewa, imebakia ile ile. Lakini hii ni bajeti ya misamaha kwa baadhi ya sekta. Kwa mfano misamaha kwa serikali, kwa miradi ya serikali kuna misamaha ambayo itatolewa. Waziri wa Fedha anapewa mamlaka ya kutoa misamaha kwa miradi ya serikali, na hapa serikali ina target hasa miradi yake kama mradi wa maji ambao inapewa fedha na serikali ya India. Lakini pili, kwa wafanyabiashara wa sekta ya madawa, viwanda vya madawa na sekta ya ngozi. Hawa ndio ambao ni wafaidika wa moja kwa moja wa bajeti hii ambayo imesomwa na Waziri wa Fedha. Lakini kwa mwananchi wa kawaida hali yake itaendelea kuwa vile vile, na bado changamoto zile za makusanyo zitaendelea kuwepo pale pale, kwa sababu sasa hivi makusanyo ambayo serikali inapanga kuyakusanya sasa hivi kwenye bajeti hii ambayo inaisha mwisho wa mwezi huu, bado serikali imeshindwa kuyafikia, kwa sababu mpaka mwezi Mei makusanyo yamefikia lengo kwa asilimia 69 tu, na unaweza ukaona kwamba hakuna miujiza ya kufanya makusanyo yaweze kufika zaidi ya asilimia 80 kama ambavyo tungetegemea. Kwa hiyo utaona ya kwamba pamoja na kwamba bajeti imepunguza baadhi ya maeneo, pamoja na kwamba kuna lugha ambayo sasa hivi ni chanya tofauti na miaka iliyopita, lakini bado bajeti hii kwa mwananchi wa kawaida ni bajeti ile ile ya mwaka jana.